Dhambi ni mbaya. Halafu kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo, wote hukumu ni moja. Cha kukushangaza siku ile sasa, cha kukushangaza siku utakapokuwa unafunuliwa, unapewa hesabu yako, unapewa hesabu yako, ndipo utaanza kushangaa, utaanza kushangaa, kumbe na hili ni kosa, kumbe na hili ni changamoto kwangu, hili ndio lililonifanya nifike leo hapa, hili ambalo wewe ulikuwa ukilidharau, ambalo ulikuwa ukulidhani kabisa ya kwamba linaweza kukuangamiza, ndilo utakalolikuta pale sasa na kusubiri kwamba upewe hukumu yako. Wewe ulimnyima huyu maji ya kunywa, kumbe ni kosa. Kumnyima huyu maji ya kunywa ni kosa. Ulikuwa hujui maji yapo ndani, unamwambia maji hakuna, kumbe umemwangalia tu onekano, akasema hafai huyu kunywa kikombe changu, aondoke. Kosa kubwa. Tumekariri dhambi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Msomaji wangu mzuri, naomba unisomea. Somee Danieli 9:9. Danieli 9 mstari wa 9. Danieli 9 mstari wa 9.
Danieli 9 mstari wa 9.
Karibu baba.
Biblia inasema
Ndio.
rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi.
Amina. Kisha tu hapo. Umesikia hiyo? Rehema na msamaha ni kwa Mungu, yaani hupatikana kwa Mungu. Rehema na msamaha hupatikana kwa Mungu. Yeye Yesu Kristo utakapogundua kwamba uko tofauti na mapenzi yake, ukaenda kwa ukamilifu na akagundua kwamba mwanangu leo hii amekuja kwa ajili ya kukiri mbele zangu, yeye Yesu Kristo peke yake ndio anatoa msamaha kweli. Yeye peke yake. Utakapogundua kwamba uko tofauti sasa, umetumika katika dhambi kwa muda mrefu, leo hii sasa niende kwa Yesu Kristo ili aweze kunibadilisha, aweze kunitengeneza. Na Yesu Kristo atakapokupokea anatoa msamaha wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na sisi. Naweza nikakusamehe leo bado na kinyongo, yaani nimekusamehe, umenikosea, ukaja kwangu ukaniomba msamaha, nikamwambia nimekusamehe. Na ukaondoa wewe sasa ulionifuata, ukaondoa ukiwa na amani. Amani ikawa ndani yako imekutawala. Mimi bado na ukinyongo na wewe. Hata miaka 10 ijayo nikikuona sema fulani fulani alinifanyia jambo baya sana. Sasa kama amekufanyia jambo baya na alikufuata kuomba rehema, kuomba msamaha, ya nini bado unaendelea kukumbuka mambo haya? Miaka 10 iliyopita nimekukosa, nikakufuata kwamba ndugu yangu tutengeneze. Nilijikuta nimekukosea wewe ndugu yangu pasipo kudhamiria. Naomba uachilie sasa kilicho moyoni mwako. Na wewe ukatoa moja kwa moja ukasema ndugu yangu nimekusamehe. Lakini tena njiani unaanza kusema ndugu yangu si mzuri, ndugu yangu si mzuri, alinifanyaga mwaka 2026. Anaanza kuzungumza miaka 20 iliyopita, anawalisia watoto zake, watoto wake anawafunza nini hao sasa? Mabaya yako. Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo anasema yeye ndio rehema na rehema, yaani msamaha, rehema vinapatikana kwake. Na yeye Mungu Yesu Kristo atakapokusamehe Bwana, hata kuangalia kwamba uliishi katika dhambi ya uzinzi ndani ya miaka mingapi, yeye akiachilia na achilia, haijalishi kwamba umeishi katika dhambi ya uongo ndani ya muda gani, yeye akiachilia na achilia, na hata kumbuka, na hata kumbuka, anakutengeneza, anakusafisha, anakuweka huru, anaanza na wewe moja moja, anaanza kutengeneza, anaanza kukutengeneza ili uweze kumtumikia, uanze kumtumikia, anaanza kukutengeneza, anaanza kukuinua. Kama ulikuwa ni wa chini, anaanza kukuinua, anaanza kukuinua moja kwa moja. Hata jirani yako, rafiki yako anaanza kukuona kwamba ndugu yangu amebadilika, ndugu yangu amebadilika, sio wa kawaida sasa hivi, sio wa kawaida, kwa sababu Yesu Kristo ameachia msamaha wa kweli ndani yako. Yesu asifiwe sana. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda wapendwa. Lazima tumpokee. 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 Yaani ifikia hatua tunapishana madhabahuni. Mchungaji akiangalia anasema kweli kijana ni kesa, akisimama hapa kweli. Mchungaji akiangalia anasema kuna kitu pale. Jumapili Kwa mambo mengi tumedumaa. Muujiza wetu sisi tunamtegemea Mungu atende kwetu, hata katika makazi yetu, hata katika biashara zetu tunamtegemea yeye ndio aanze kutengeneza. Ndio muujiza wetu mkubwa. Maana sisi hatuamini nguvu za giza, hatuamini upande wa pili, tunamwamini Yesu Kristo. Yeye ndio anayeweza peke yake, ya kwamba hiyo siku moja atakubadilisha hatua hiyo ulionayo, ataweza kukuinua. Yesu asifiwe sana. Umeshajiuliza? Umeshajiuliza kwa nini unaenda magotini pa Mungu kila siku kwa ajili ya kumwomba Mungu muda wote, unampeleka mahitaji yako, lakini majibu hapana, majibu hakuna. Umeshajiuliza? Umeshajiuliza? Mizaha tunafanya mizaha, yale tunayodharau ndio leo hii yanayotuchoma, yale ambayo tukiyafanya ambayo tunasema kwamba hii sio dhambi ndio yanayotuzuilia baraka zetu kwa Mungu. Tunaendelea kuishi maisha magumu, tunaendelea kuishi maisha ambayo sio yetu. Mambo yetu hayafunguki kwa sababu gani? Tunaendelea kukumbatia dhambi, tunaendelea kukumbatia maumivu ndani ya muda mrefu. Ndiyo maana hata Yesu hawezi kukutazama kwa sababu ungali mchafu, na Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Hawezi kuangalia Yesu, hawezi kuangalia. Unapiga kelele, unaomba muda wote, kumbe unapiga Mungu kelele. Yesu alijitahidi kufungua baraka kwako, lakini imekuwa ni hapana. Mambo yamekuwa magumu kwako, kila unalolishika halieleweki, kila unalolishika kwako halieleweki. Kwa sababu gani? Umejiwekea uzio, umejiwekea uzio pasipo kujua. Yesu anahitaji sasa ufungue nafsi yako, ufungue moyo wako. Mambo madogo madogo ambayo unayadharau leo, haya ndiyo kikwazo kwako cha kufanya usiweze kupiga hatua, cha kukufanya kwamba Mungu asikutazame. Lazima utambue kwamba haya unayodharau madogo madogo, usikalili dhambi, usikalili dhambi. Dhambi ni dhambi tu, dhambi ni dhambi tu. Lazima uwe na moyo, uwe na muono. Muombe Mungu akupe muono ya kwamba hili ni kosa, hili ni kosa, nikifanya hili ni kosa. Muombe Mungu akupe neema hiyo sasa, maana tunapotea kwa kasi. Na maandiko huwa nasoma na mpaka naona nachanganyikiwa. Tumepewa mamlaka nyingi humu dunia katika Biblia tumepewa. Mungu ametupa mambo mengi Mungu. Sisi sio maisha yetu haya. Si maisha yetu. Kwa sababu gani? Mambo mengi tunayo moyoni. Tunamwendea Mungu huku tukiwa tuna mambo mengi ya kumchukiza yeye. Ndio maana hashughuliki na sisi, hashughuliki na sisi. Ana mipango yake. Unapomwomba anakugongea kisogo, hakuangalii. Kwa sababu gani? Bado hujajisafisha, bado una mambo ambayo yanaendelea kusonga. Akatoa option ya kwanza akasema, ombeni lolote, ombeni kwa jina langu mtapewa. Nini sasa umemwomba Mungu? Si hapana. Mpaka leo umeomba nini amekupa Mungu? Jifikirie. Nini umemwomba Mungu? Nini umemwomba Mungu? Yamkini uko safi mbele za Mungu, uko safi mbele za Mungu na unamfikishia maombi yako, anayapokea kabisa, lakini anakuangalia, huyu mtu ndiye ni mtakatifu, hana shida mbele zangu. Maombi yake ameomba kwa muda mrefu ya kwamba nimpatie labda gari au nyumba nzuri au fedha au mali, lakini anakuangalia, je, nikimfungulia neema hii, nikimfungulia neema hii, anaweza kuhimili, anaweza kuhimili.